Amen.
Mungu ametenda jambo jipya kwa maisha yangu leo.
Amen.
Wakati mchungaji anaomba, kwanza kuanzia neno, yaani leo sikuja bure mahali hapa.
Ndio. Amen.
Mwana alisema kwamba tufanyie kazi, yaani ule wito wetu tufanyie kazi, agizo ya wito wetu.
Kazi ya maagizo ya wito.
Yaani nilikuwa nikifundishika.
Amen.
Namshukuru Mungu, najua kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, labda tusiwezi wala sijitambui, sijui namna gani niweze kufanya kama vile.
Sasa ni wakati wako kufanya.
Amen, nimepokea. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakienda mbio sana, yaani yanaenda mbio, nakosa nguvu nikiwa pale. Nilipofika mahali hapa, yaani kitu ambacho nimeshangaa, hii mikono yangu ilikuwa ikikakamaa, sijui ni nini, ilikuwa inakakamaa, alafu nahisi yaani kuna vitu ambavyo vinaingia kupitia mikono inakakamaa, na sikuweza kujizuia, nikashuka chini. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema kwamba shetani alikuwa akijaribu kunishusha chini. Ni sawa kabisa, ni kweli kabisa.
Ongeza makofi.
Mara zote Mungu anapotaka kuinua, lazima shetani atanirudisha chini kwa namna yoyote ile. Lakini ninasema leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 6 mwezi wa 3.
Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3, tarehe yangu mpya.
Tarehe yako mpya.
Hatanirudisha tena, kama kile cha mtumishi wa Mungu kilivyozungumza kwamba watakapojaribu kunishusha chini, jua watakuwa wakiniinua, nami nitakwenda kufanya maagizo ya wito wangu kama Mungu alivyokusudia, na teso na msiba uliko kunitesa na umekwisha.
Sasa unajisikiaje mwanangu?
Najisikia vizuri na furaha kubwa.